Kwa niaba ya jopo zima tulokaa hapa, tumekuja na dhumuni moja tu lilotufanya tukutane asubuhi ya leo. Sisi kama Jikoni Agency Limited tumeshirikiana na chama cha ngumi za ridhaa kuandaa tournament inayofahamika kama Mbabe wa Kitaa. Mbabe wa Kitaa ni tournament ambayo itakuwa kwa siku tatu mfululizo, tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 ambayo itakuwa fainali itafanyika usiku. Lakini majira ya tarehe 7 na tarehe 8 itafanyika kuanzia saa 10 mpaka saa 1 kasoro za jioni. Fainali tu ndio itafanyika kuanzia saa 1 za usiku, lakini itaisha kwenye majira ya saa 4 za usiku. Tunafurahi kwa sababu tunaamini ngumi ni miongoni mwa tasnia ambazo zinachangia pato kubwa katika nchi yetu, tunafahamu hilo. Lakini mbali ya kuchangia pato kubwa, ngumi ni sehemu ambapo vijana wenzetu wanapatia mkate wao wa kila siku. Zimekuwa zikileta sifa kubwa katika taifa letu, lakini imekuwa ni kitivo cha utafutaji kwa vijana wenzetu ambao wanatamani kutimiza ndoto zao. Ndio maana Jikoni kwa kushirikiana na chama cha ngumi za ridhaa cha wilaya ya Ubungo tukaona tu join force kwa pamoja, lakini pia tuongezee nguvu eneo hili la Masumbwi ili tuweze kuwaleta machampioni wapya kwenye upande wa amateur. Sasa nisiwe muongeaji peke yangu kwa sababu wenzangu ambao nahusiana nao kwenye jambo hili wapo hapa na ni wazungumzaji pia wazuri tu kwa upande wao. Ningependa kumkaribisha katibu wa chama cha ngumi za ridhaa Ubungo, Bwana Yasin ama Sheikh Yasin, aweze kutuelezea kwa kina zaidi chama chao na target zao ili tuendelee na yale yote ambayo tunatamani kuyazungumza mbele ya waandishi.
Kwa majina kama mlivyotambulishwa, naitwa Yasini Jaha, ni katibu wa chama cha ngumi za ridhaa wilaya ya Ubungo. Nashukuru leo tumewaita waandishi wa habari kwa kusikiliza au kuja kuona matukio makubwa mawili. Kwetu sisi tunasema ni historia kama chama cha ngumi wilaya ya Ubungo pamoja na uongozi wa serikali ya wilaya ya Ubungo, kwetu sisi ni historia. Katika matukio hayo mawili, tukio la kwanza tunakwenda nalo ni la utiaji saini au uwekaji saini kati ya UDBA na Jikoni Agency. Lakini tukio la pili ni la uzinduzi wa chama. Tunakwenda kuzindua chama rasmi leo. Kutakuwa na wachezaji mtaona hapa watafanya sparring kidogo na mtachukua picha kwa ajili ya hiyo uzinduzi wa chama. Lakini katika matukio mawili kuna taarifa fupi kidogo kama dakika moja hivi ya chama. Malengo ya chama ni nini na kwa nini tuko hapa? Sisi kama chama tumeandaa kalenda. Tuna kalenda yetu hii hapa. Kama mnavyoiona hii kalenda mwaka mzima. Nitaisoma hapa kwa ufupi ili kila mtu aweze kufahamu nini kimeandikwa kwenye hii kalenda kwa mwaka mzima. Haya ni malengo ya chama cha ngumi la Ubungo UDBA. Kalenda inasema kwamba kalenda ya shughuli za chama cha ngumi wilaya ya Ubungo, Ubungo District Boxing Association UDBA 2025, ikionyesha mashindano ya kitaifa, semina na mikutano ya chama kitaifa. Inaanza na Januari tarehe 1. Tarehe 1 Januari, kwa maana Januari tarehe 3, 4 na 5 2025 UDBA Boxing Cup Ubungo. Kuna Jikoni Agency UDBA na wadhamini. Februari tarehe 14, 15 na 16 Jikoni Agency Boxing Cup Dar es Salaam. Machi 7, 8 na 9 ambayo hii tunaenda nayo kesho. Mashindano ya wazi ya Ubungo Open Champion anajulikana kama Kibabe wa mtaa, ambao anaanza kesho kilele chake, na leo ndo tunaanza shughuli yake ya ufunguzi. Lakini kuna Juni tarehe 19, 20 na 21 ni mashindano ya wazi ya kombe la wilaya kwa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kuna Agosti 14, 15, 16 na 17 2025 mashindano ya wazi ya mbunge Boxing Cup. Oktoba 16, 17 na 18 na 19 mashindano ya wazi Diwani Boxing Cup. Novemba 6, 7, 8 na 9 2025 mashindano ya ubingwa wa mabingwa Ubungo. Lakini kuna Disemba 25, 26, 27 na 28 2025 tunafunga mwaka, mashindano ya kufunga mwaka 2025 Ubungo. Lakini kuna kozi mbalimbali, kuna kozi za majaji na makocha. Kuna Machi 1 hadi 7 na kuna Machi 8 hadi 14. Huu ndio utaratibu wa chama cha ngumi za ridhaa wilaya ya Ubungo. Lengo ni nini? Lengo ni kukuza mchezo wa ngumi zetu za ridhaa katika mkoa wa Dar es Salaam, Ubungo na Tanzania kwa ujumla. Leo hii watu wana focus sana kwenye professional, lakini wanashindwa kufahamu kwamba hakuna professional bila ridhaa, hakuna. Yaani ili uwe professional mzuri ni lazima utokee kwenye ngumi za ridhaa ndio upande kule juu kwenye professional. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye kuhamasisha hii ngumi za ridhaa kwa wilaya ya Ubungo na kwa Dar es Salaam ili tupate ba professional wazuri katika nchi yetu ya Tanzania, ili watuhakikishe vizuri kwa wachezaji ambao wanakwenda kupigana nao wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nasema sinisongee sana na muda ni mchache sana, nasema kwamba Ubungo tuko mguu sawa kuhakikisha kwamba ngumi zetu za ridhaa zinashika hatamu kwa kushirikiana na Jikoni Agency. Baada ya kusema nasema asanteni sana kwa kunisikiliza na nakaribisha pia namkaribisha mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili naweze kuongea mawili matatu. Karibu mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu waandishi wa habari, katibu wetu wa chama cha ngumi wilaya ya Ubungo, makocha, mdhamini wetu mkuu, ndugu zetu wa Jikoni Agency. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii tuliokuwa nayo mpaka sasa na kuwepo hapa. Lakini cha pili ni kukishukuru chama cha ngumi wilaya ya Ubungo cha kuona kwa namna moja au nyingine kwamba uzinduzi wao rasmi wa chama kuja kufanya hapa ndani ya mtaa wetu, mtaa wa Mwongozo, kata ya Makuburi, wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo ndugu zangu nawapongeza sana. Lakini cha pili ni washukuru sana na kuwatia moyo ndugu zangu wa Jikoni Agency, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa tunaopata watu wa ngumi ni kukosa ufadhili wa uhakika na udhamini, lakini Jikoni Agency wameonyesha kwamba wamezamilia kuja kufufua, kuinua na kuibua vipaji vya vijana hawa wetu kupitia kabisa mchezo wa ngumi. Kwa hiyo niwapongeze sana. Hatuwezi kusema mengi, tunawatia moyo na tunaomba kwamba muendelee katika maeneo tofauti tofauti, si tu katika wilaya ya Ubungo na mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi ngumi zimekuwa ajira na zinafanya kwamba serikali inapata kipato kikubwa kupitia kodi, na vile vile sio kitu cha kawaida sana kuona kwamba mdhamini ameamua kuanzia chini katika match wa game.
Kabisa.
Kwa hiyo nawapongeza sana ndugu zangu.
Asante sana.
Cha pili, kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, napenda kuhakikishia mambo matatu: utulivu, ustawi wa eneo hili, kimaanisha kwamba ulinzi na usalama upo wa kutosha. Na wakaribisha, tutakuwa tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho wa mashindano haya, na nitatoa ushirikiano wangu wa kutosha wakati wote nitakapohitajika juu yenu.
Asante.
Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana.
Asante sana.
Asanteni sana.